NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kama mnavyoona, tumekutana hapa na wataalamu kutoka katika mikoa baadhi ya Tanzania na halmashauri zetu kwa lengo kuu la kuona ni jinsi gani tunaendelea kuboresha mifumo ya usimamizi wa taka ngumu nchini. Mnatambua kabisa kwamba swala la taka ngumu nchini ni kubwa na linatakiwa lipatiwe ufumbuzi, na serikali imekuwa inafanya jitihada mbalimbali za kukabiliana na uzalishaji wa taka ngumu ambazo zimekuwa ni chanzo cha matatizo ya kimazingira katika manispaa zetu. Mtajua kabisa kwamba manispaa zetu zinakabiliwa na changamoto za kuwa na madampo ambayo hayatoshelezi uhalisi wa taka zinazozalishwa. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuona kwamba swala hili linapata ufumbuzi. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano tulionao kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya India kupitia taasisi yake ya Center for Science and Environment ambayo imekuwa ikishirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ambayo iko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais. Kwa ushirikiano huo serikali ya Tanzania imepata manufaa mengi kwa sababu kuna programs mbalimbali ambazo baraza limenufaika nazo, hususan katika masuala ya kutengeneza miongozo ya usimamizi wa mazingira, katika uzingatiaji na utekelezaji wa sheria ya mazingira, lakini pia katika mifumo ya tathmini za athari za mazingira. Lakini pia kwa ushirikiano tulionao na kituo hiki cha sayansi na mazingira India, tumefanya baadhi ya kazi katika maeneo ambayo ni muhimu kwa nchi yetu kama vile Ziwa Victoria, la kuona uchafuzi wa Ziwa Victoria unafanyika kwa kiasi gani na kuweza kupatia ufumbuzi wa matatizo kama hayo. Lakini baadaye sasa kitu kilichopewa kipaumbele ni swala zima la taka ngumu kama ambavyo mkurugenzi wangu ameongea kwamba ni swala ambalo linatakiwa ufumbuzi. Tatizo ambalo tunajitokeza katika nchi yetu ni kwamba hatuna takwimu sahihi za kujua kwamba katika maeneo yetu tunazalisha taka kiasi gani na taka za aina gani na zinakwenda wapi. Kwa hiyo kwa kukosa takwimu kama hizo, swala zima la usimamizi wa taka ngumu linakuwa ni gumu. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao na Kituo cha Sayansi na Mazingira cha India kwa takriban miaka 7 sasa, na kwamba eneo hili limeonekana lipewe kipaumbele. Na katika jitihada hizo kwa kushirikiana nao imeonekana kuna umuhimu wa kuona au wa kuwa na toolkit maalum ambayo inaweza ikatusaidia kuainisha uzalishaji wa taka katika maeneo yetu, lakini pia inaweza ikatoa mfumo wa kupima uwezo wa majiji kwa kulinganisha nani anafanya vizuri na kuweza kuona kwamba je, ni wapi ambapo kuna changamoto ili kusudi hizo halmashauri ziweze kuboresha mifumo yao ya taka. Kwa hiyo session kama hii ni kujaribu kuitumia hiyo toolkit kwa wenzetu katika halmashauri, na ndio maana mtaona halmashauri za majiji yetu katika baadhi ya mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha wako hapa kwa lengo la kujifunza kuona hiyo toolkit inafanyaje kazi ili kusudi iweze kutumika katika ukusanyaji wa taarifa na kuweza kuwa na mifumo madhubuti ya kukabiliana na taka ngumu ambazo tunazalisha hapa nchini. Kwa hiyo ni matarajio yetu washiriki watapata fursa ya kujifunza, lakini baadaye tukishajifunza tuone kwamba ni mifumo gani ambayo inaweza ikatumika nchini kuhakikisha kwamba inakuwa ni sahihi kwa maeneo mengine ambayo hayana washiriki hapa na wenyewe kujifunza ili kuweza kuboresha mifumo yetu ya usimamizi wa taka ngumu nchini.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.